Samia mtu rahimu muungwana ndiye rais pekee ndani ya taifa hili aliyejenga kituo cha afya kwenye kila kata. Sisi watu wa Mzinga tuna bahati, vituo vya afya kwa mujibu wa sera yetu havitakiwi gharama yake kuzidi milioni 500 za Tanzania, lakini sisi watu wa Mzinga tumepata kivuko chenye thamani ya bilioni 4.9, bilioni 5 kimejengwa kwenye kata hii ya Mzinga. Bilioni 5 ni sawasawa na vituo vinane kwenye kata hiyo moja vimejengwa kwenye kata Mzinga. Ile sera Mheshimiwa Rais ya afya bure kwa kila Mtanzania kwa maana ya bima ya afya, tumekwisha kubaliana tayari ndani ya siku 100 hizi, na tayari mpango huo umekwisha zinduliwa kwa ajili ya kina mama na wazee na vijana. Kilichobakia ni sisi wabunge na madiwani na wenyeviti wa mitaa kuunganisha mtandao huo uwafikie chini kabisa wananchi wanyonge, bima za afya kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kwanza ameleta muundombinu, hospitali ipo, alafu unapatiwa nini na bima ya afya. Lakini pili, mikopo ya asilimia 10 leo ameongeza kufika 15. Nataka niwahakikishie chini ya uongozi wangu na utumishi wangu ni utumishi na kwenda kutumikia nchi yangu. Tumeshirikiana kwenye afya, tumeshirikiana kwenye miundombinu, barabara juzi tumepitisha bajeti kutoka kule Banana, Kitunda mpaka Mwanagati kiwango cha lami. Kutoka Banana, Kitunda, Nyangasa mpaka Magore kiwango cha lami. Nitapambana mpaka tone langu la mwisho la damu yangu kutekeleza hayo yaliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Elimu msingi, sekondari, Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa. Maji, Samia amefanya kazi kubwa. Sisi kilichobaki ni kimoja, yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 hayakuwa malipo halali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Yale ya vurugu na uchochezi hayakuwa malipo halali kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa mama watu ya kuleta maendeleo. Kwa ndugu zangu, nimeona hayo niyaseme ili iwe chachu ya kwenda kushikamana na kujiletea maendeleo.
Na imani Masabuli wetu. Na imani na mbunge
Asante. CCM oye!